Alihitaji neema ya Mungu kuonja mauti kwa ajili yako. Kama Yesu alihitaji neema kufa kwa ajili yako, aonje mauti, ujue na wewe unahitaji neema kubwa ili kusudi ukafika anakotaka ufike. Unahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alihitaji neema kwa sababu hakufanya mazoezi yoyote ya kufa, maana hakuwahi kufa. Hakuwahi kupigwa namna ile, hakuwahi kupitia mateso aliyopitia. Alihitaji neema ya Mungu. Kuvumilia, alihitaji neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Wasomaji wa Biblia mnajua kuna wakati anakaribia kwenye msalaba alisema, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, Baba niokoe. Mwana wa Mungu anahitaji wokovu. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Baba niokoe. Lakini kwa ajili ya saa hii nilikuja duniani. Jina la Yesu libarikiwe. Maana kama angezaliwa basi angekuwa alafu akaondoka bila kufa, sisi tusingekuwepo hapa. Alizaliwa ili afe kwa ajili yetu. Kwa sababu ilikuwa hakuna namna nyingine ya kutufilia, lazima aingie kwenye mwili. Kwa sababu angekuja kiroho asingeweza, maana roho hazifi. Angekuja kiroho asingekufa. Ilipasa aingie kwenye mwili, azaliwe kama sisi. Kwa hiyo alizaliwa kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu. Haleluya. Akachukua damu na mwili ili kusudi afe. Jina la Yesu libarikiwe. Kusudi la kufa ni hili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14. Naomba mmoja asome.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Amina. Basi nisome vizuri mwenyewe. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yaani wewe na mimi tuna damu na mwili, si ndio? Sisi ndio watoto. Wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, kwa njia ya kuwa kwenye mwili atakapokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo chake Yesu ndio kilichomharibu shetani. Amina. Kwa njia ya mauti amuharibu yule mwenye nguvu za mauti, yaani shetani. Pale chini anasema ili awaache huru. Hebu mmoja asome pale.
Awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Amina. Awaache huru, na ndio maana ukiokoka unakuwa huru. Amina. Hakuna hofu ya mauti. Amina. Alizoea kukamata manabii na kuua, hakuna kitu kinatendeka. Alipomkamata Yesu na kumchinja na kumuua, bomu lilimlipukia. Amina. Akashangaa wote waliokuwa wamewafunga wanaanza kuwa huru sasa, wamekuwa huru. Haleluya! Ili awaache huru wote waliokuwa chini ya utumwa wake. Hili ndio kusudi la Yesu kufa msalabani. Haleluya. Kuna watu walifungiwa huko chini, siku anakata roho pale msalabani, makaburi yalifunguka. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Wasomaji wa Biblia wanajua miili mingi ya watakatifu ikafufuka, waliokufa kwenye Agano la Kale, na wakaonekana. Amina. Wakaonekana watu wengine wakaonana pale Yerusalemu, anaonana na Yakobo. Maana nimemwona mtu Yakobo, yule Yakobo nimemwona, lakini ameenda wapi? Amepotea hivi hivi. Amina.
Baada ya kufufuka wakaingia mjini, kwenye mji paradiso mbinguni huko wakaingia. Biblia ndivyo inavyosema. Awaache huru. Alizaliwa ili afe kwa ajili yako. Haleluya! Basi mpigie Bwana makofi kwa hilo pia. Kwa neema ya Mungu alionja mauti kwa ajili yangu mimi. Alionja mauti kwa ajili ya huyu aliye tumboni. Kuna mtu yuko tumboni humo, alionja mauti kwa ajili yake. Haleluya! Kuna mwingine atazaliwa sijui mwaka gani, alionja mauti kwa ajili yake. Yesu alionja mauti. Jina la Yesu libarikiwe. Alitengwa na Mungu. Mtu mmoja akasema, jamani msiseme sana juu yangu, mimi nimeteseka kuliko Yesu. Akasema jamani mniache tu, mimi nimeteseka kuliko Yesu. Unajua kwa nini alisema hivyo? Kwenye nchi wanazokataa Mungu hayupo, walimshika jamaa mmoja wakasema kataa kwamba Yesu yupo na Mungu sema hayupo Mungu wala Yesu hayupo. Akakataa kumkana Yesu. Wakampeleka kwenye chumba fulani, wakasema sasa tunakwambia, si unasema kuna mkate na divai, basi kinyesi chako na mkojo wako ndio utakula. Kwa hiyo hiyo anaona kwamba ameteseka kuliko Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mniache, nimeteseka kuliko Yesu. Lakini hakuna atakayeweza kuteseka kama Yesu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kipindi kile wakati hayuko msalabani, Biblia inaeleza wazi, nasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 nchi nzima kulikuwa giza. Maana yake mapepo yote yalikusanyika kule. Iko kwenye kitabu cha Wakolosai. Mapepo yote yalikusanyika kule. Yaani mapepo ya kila namna yalikusanyika kule. Kusema leo ni leo, leo ndio tumemaliza. Kumbe ndio siku walipopata kipigo. Yalikusanywa kwa makusudi. Haleluya! Yakapigwa na kila, ndio maana kila pepo linamfahamu Yesu. Kitaja jina la Yesu tu, kila pepo linajua kilichotokea. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Tumpigie makofi tena. Ilikuwa ni vita kali, miamba kupasuka, nchi giza limeanguka, kuonyesha huyu alikuwa nuru ya ulimwengu. Amina. Miamba ikapasuka. Alipokata roho yule msimamizi wa mauaji wa kifo chake, akasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Yule askari aliyesimamia zoezi la kumuua Yesu akasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Na jambo la kushangaa, alienda peke yake kule mahali kule ambako shetani alikuwa amekaa kule. Alienda peke yake. Wengine wanasema alienda na yule mwizi aliyekufa pale msalabani. Alienda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamkuta shetani kule na kumkamata na kuponda kichwa na kuchukua funguo za mauti na kuzimu, imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Haleluya. Akachukua funguo za mauti na kuzimu. Toka pale funguo za mauti na kuzimu zina Yesu, hazina ibilisi. Na ndio maana hutakiwi kuogopa. Amen. Mtu mmoja walijaribu kumuua, walijaribu ilishindikana kabisa. Mungu akikataa usife, haufi. Anaitwa Yohana aliandika Ufunuo. Walijaribu kumuua mpaka alikufa uzee. Haleluya. Siku anaonana na Yesu kule Patmo. Amina. Anasema nilipomwangalia nikakuta sio yule tena aliyetembea naye. Anakuta macho yake ni kama taa zinawaka. Haleluya. Anasema nilianguka chini. Yesu akaweka mkono juu yake akasema usiogope. Tazama, nilikuwa nimekufa na tazama sasa ni hai milele na milele. Haleluya.
Na Yesu libarikiwe. Akasema ninazo funguo za mauti na kuzimu. Akikataa haufi, haufi kwa wewe uliokoka. Kwa hiyo usiogope kifo. Kupitia unaweza ukapitia, lakini kufa ni jambo lingine. Mpaka mbingu ikubali. Haleluya! Utamaliza miaka uliyoandikiwa, utamaliza muda wako. Tena kuna kuongezewa miaka. Unaweza ukaongezewa. Ukisema Bwana mimi nataka kutumika tena niongezee, unaongezewa. Haleluya! Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka mpaka yeye akubali uondoke, ndipo anakubali. Wanaweza kuleta mitego wakakutegea, wakachimba mashimo mbele yako, yanafukiwa, utapita. Pigia makofi Bwana. Haleluya. Wokovu wetu ni imara, sio wokovu wa wasiwasi. Yani wokovu wetu ni imara, umetiwa muhuri na Mungu mwenyewe kwa damu ya mwanawe. Haleluya. Ilimwagwa damu yake mchana kweupe. Haleluya. Ili sisi tuwe huru. Ni damu yake inayonena mema juu ya maisha yetu. Shetani akileta mashtaka, damu hii haijaganda mpaka leo. Haleluya. Yesu anamuonyesha tu damu yake. Kumbuka nilikufa kwa ajili yake. Baada ya kuondoka kwenda mbinguni, ametulia pale, anafanya maombi kwa ajili yetu. Imeandikwa kwenye Biblia. Nisome. Tusome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari Ibrania 7 mstari wa 25. Ibrania 7:25.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa
Aweza kuwaokoa kabisa bila kusaza. Anaweza kumwokoa mtu kabisa. Kabisa. Sema kabisa. Anaweza kumwokoa mtu kabisa.
wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Amina. Wanaomjia Mungu kwa njia ya Yesu Kristo wanasema Baba tukumbuke, alafu wanamtaja Kristo, maana yeye mwenyewe Yesu yu hai siku zote, anawaombea kama kuhani mkuu, yuko pale juu kila wakati anamwambia Baba kwa habari zako, kwamba kumbuka kifo changu Kalvari, kumbuka nilivyokufa kwa Baba. Anamsikia, anatuombea kwa Baba. Haleluya. Kuna wakati mchungaji anaweza akachoka, lakini Roho Mtakatifu anakuombea, Mungu Yesu Kristo anakuombea. Yaani wokovu wetu unashughulikiwa hasa. Ndio maana ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Sio jambo rahisi kama wengine wanavyokudhani kwamba ni jambo tu unaweza kuanguka na kuinuka. No, haiwezekani. Kwa sababu kuanguka ni kufa. Huwezi ukajaribisha kufa alafu useme ngoja nife kwanza alafu nitafufuka. Fanya mchezo, ngoja kwanza nife, nitakufa nitafufuka kesho. Ipo hiyo. Kuanguka ni kifo. Maneno haya yakusimamishe wewe ambaye unampenda Yesu. Usitamani tena, hata kama ukaona mtu, kuna mtu alianguka akarudi tena, usitamani tena kuigiza matendo yake. Simama imara. Haleluya. Mungu ana zawadi kwa watu waliosimama. Anawazawadia hapa hapa duniani. Wangapi wanaamini? Haleluya. Kwenye wana shuleni walimu wanawazawadiaga wanafunzi waaminifu, si ndio? Unafikiri Mungu yeye ndiye hawezi kuwazawadia watu wanaosimama? Haleluya. Haleluya. Shetani anataka kufanya wokovu wetu ni kama wa maigizo igizo hivi, ni kama hauna nguvu Nakwambia shughuli ya wokovu iliyofanyika kule Kalvari, malaika walikuwa wanashangaa.
Amina.
Walikuwa wamekatazwa kabisa wasimuokoe Mwokozi. Wamenyamaza kabisa, wanashangaa. Hakuna amri inayotolewa kwamba nendeni mkamwokoe. Yuko peke yake kwa ajili yako. Amesimama kwa ajili yako.
Amina.
Petro akajaribu kuchukua panga, anataka kumtetea Mwokozi, akasema acha.
Amina.
Ningeweza kuita malaika 12 tu hapa, hawa wasingeweza kusimama. Yatatimizweje niliyoandikiwa?
Amina.
Malaika wanashangaa, Mungu wao anapitia kipindi kigumu kwa ajili yako. Amen. Malaika mmoja alisema, akasema tulionja kidogo kuangalia yaliyompata Mwokozi akiwa duniani. Hatukujua, maana kuna malaika wanaohusika na ibada zetu duniani. Kuna malaika ambao hawaruhusiwi kuja hapa, wako huko. Inasemekana wakaonyeshwa kidogo kinachoendelea duniani. Yule malaika akasema, hii ndio inayotupa heshima kuwatumikia ninyi
Amina.
ambao Bwana wetu na Mungu wetu aliwafilia.
Amina.
Kwa hiyo akitumwa kukuokoa, nakwambia wanakuja kwa kasi, kwa sababu wanafahamu kazi ya Yesu msalabani. Haleluya, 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 haleluya. Kama hamuitikii nitapiga haleluya mpaka jioni. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Mimi nampenda Yesu, sina kingine. Haleluya, nampenda Yesu tu. Hata mtu akiniondolea uchungaji, mimi nampenda Yesu.
Amina, amina, amina.
Siko hapa kwa sababu mimi naitwa mchungaji, niko kwa sababu ninampenda Kristo aliyenifilia. Haleluya, huyo tu peke yake.
Amina.
Haleluya. Yu hai siku zote ili awaombee.
Amen. Amina Baba.
Anakuombea.
Amina.
Ameni.
Amen.
Wakati fulani mchungaji Mwasira anakuwa amechoka kwa ajili ya kukemea mapepo, anaweza akachoka akachoka, lakini Bwana hajachoka, anakuombea.
Amen. Amina.
Haleluya. Kuna mapepo yanasumbua wakati fulani unakuta nimechoka, nimechoka. Ni wakati fulani shangaa wamekuja usiku. Usiku amekuja kumleta mgonjwa usiku. Usiku ndio usiku wa manane. Wakati fulani nakuta ndio ninataka kula, naahirisha chakula. Sasa utakuleje wakati wameleta mgonjwa mwenye mapepo naendelea kula, utakuleje? Unaahirisha kula. Amina.
Amen.
Mengine mabishi tunakemea tunakemea mpaka inatoka baada ya kutoa jasho sana. Linatoka. Kwa hiyo unakuta umechoka, lakini Bwana hajachoka. Haleluya. Yeye hachoki. Yu hai ili akuombee.
Amen. Amen.
Yu hai.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu aliwahi kuonja kifo kwa ajili yako.
Amina.
Anafahamu kilichomkuta kule msalabani kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Unampenda Yesu?
Amina.
Unampenda Yesu?
Amen.
Maisha yako yaliyobakia umeamua kumtukuza yeye?
Amen.
Maana hujui yamebaki miaka mingapi. Je, miaka hiyo umeamua kumtukuza yeye?
Amen.
Kumsifu yeye?
Amen.
Kumwabudu yeye? Na kujitenga na ubatili wa dunia?
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima Yesu awe na watu duniani wanaompenda, wanaomwabudu, wanaomheshimu. Lazima awe nao, awe na vijana. Mimi nabarikiwa sana vijana mnaposerebuka namna hii.
Amen.
Yaani anasema Yesu asante.
Amina, amina, amina.
Kinachotakiwa sasa, ishi maisha ya haki, maisha matakatifu, maisha ya kumheshimu.
Amen. Amina.
Kataa dhambi, hatukia peke yako.
Amen.
Niacha peke yangu huku, wala hakunitetea. Ndugu zangu walinipiga bei, lakini wala hajafanya chochote. Alafu tena nimesingiziwa. Nasema dhambi hii nifanye dhambi hii, nimkose Mungu. Amen. Kumbe Mungu amekusudia kumuinua mbele. Haleluya. Hiyo shida ikampeleka gerezani. Gerezani akanyolewa na ndevu. Biblia inasema miguu yake iliumizwa na pingu za chuma akiwa gerezani. Amen. Na Mungu alikuwa naye kule gerezani. Jamaa fulani walikuwa wanafanya kazi kwa mfalme, wakaota ndoto wote, akatafasiria zile ndoto. Akasema wewe utarudi kumhudumia mfalme, ila wewe utanyongwa. Na ikatimia, ikatendeka vile vile. Akamwambia yule atakayerudi kwa mfalme, akasema ukaniseme vizuri kule, maana niko hapa sio kwa sababu nitenda dhambi.
Amina. Amina.
Yule jamaa akasahau. Alipofika kwa mfalme akasahau. Mungu hamsahau mtu wake. Amen. Akasababisha ndoto kwa yule bwana, yule mfalme, ikakosa majibu.
Amina. Amen.
Na yule bwana aliyetoka gerezani akasema, mfalme, kuna mtu kule gerezani anaweza. Tuliota ndoto, alitupa tafasiri yake mpaka imetimia.
Amina.
Ndio sasa akatuma majeshi, sasa nendeni mkamchukue mtu huyo.
Amina.
Anakwenda kuchukuliwa kule, amenyolewa nywele zote na miguu yake na badi na makovu makovu na mfungwa, na yeye kula kwa shida. Mungu amemuinua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na alikuwa mnyenyekevu sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Siku nitafika pale nitapiga haleluya moja mpaka malaika watashangaa kwamba hili kweli limeokolewa, limetoka duniani. Watashangaa. Sitakuwa na habari na mtu mwingine, nitakuwa na habari na yule mtu aliyenifilia, yule peke yake. Nitasema yuko wapi huyo? Mimi namtaka huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama ni mchanga, sikia neno hili. Yesu alionja mauti kwa ajili yako.
Amen.
Alionja mauti kwa ajili yako. Sasa tusome mstari ambao bila shaka utakuwa ni wa mwisho. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hiyo hiyo Ibrania. Ibrania sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 16.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Tukikaribia kiti cha neema kwa nini jamani?
ili tupewe rehema
Ili tupewe huruma za Mungu.
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Unakaribieje? Unapiga magoti. Unahitaji kuhurumiwa na Mungu hata kama umechoka katika wokovu wako, Mungu akuhurumie alafu akupe neema ya kukusaidia. Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, tupewe huruma za Mungu. Kila Mkristo asikie neno hilo. Karibia kiti cha neema. Kiko wapi? Kiko juu. Hapo kabla Yesu hajafa msalabani kilikuwa humu duniani, kilikuwa huko mashariki yake, kilikuwepo huko. Alikuwa anakwenda mtu mmoja tu kwenye kiti kile, anaitwa kuhani mkuu. Anakwenda kwa ajili ya watu, kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya dhambi za watu. Na haendi pale hivi vitu kichwa kichwa, lazima afungwe kamba miguuni. Endapo atafia kule wavute. Hakuna kuingia hovyo hovyo kule. Ukasema amekufa sijui mjomba wangu nani, mimi naenda unalia na kulia, unafia kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakipata ishara tu kwamba huyu ni kama amekufa huko, hakujitakasa vizuri, wanaanza kuvuta, wanavuta mpaka aende mtu mwingine aliyejitakasa. Kulikuwa na kiti cha rehema duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokufa kilihamishwa.
Kiko juu. Sasa Mungu anaruhusu kila mmoja akiendee hicho kiti. Kila mmoja, mchungaji, mshirika, askofu, nani, wote tukikaribie kwa ujasiri. Kitu gani kinatupa ujasiri? Damu ya Yesu Kristo ndiyo inatupa ujasiri kukikaribia kile kiti. Pale neema ipo kwa ajili ya kila mtu ambaye Yesu alionja mauti kwa ajili yake. Pale pana neema, pale pana msaada ulioandaliwa kwa ajili ya kila mtu ambaye Yesu alimwaga damu kwa ajili yake. Ukiomba unasema, Bwana, ile neema iliyoandaliwa kwa ajili yangu naomba inijilie sasa. Umeona nilivyochoka na wokovu, unaona jinsi ambavyo ninajikongoja, siko sawa sawa, nahitaji neema yako. Unaomba, unalia na machozi kwa ujasiri wote, maana ni baba yako. Amina. Wala useme sijui nani niombee huko, sijui Mariamu, sijui nini. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mtu wa kukuombea unapokwenda, ni baba yako. Biblia inasema bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Tena kama ni mchanga ndio uko huru sana, kwa sababu watoto wachanga wanaogopa chumbani kuingia kwa baba yake. Akikua kwa ndiye anaanza kuona shida kuingia chumbani, si ndio? Lakini katoto kadogo unasikia tu kaka ameingia chumbani. Amin. Kako huru, wewe uweze ukakasema kameingia, kako huru. Wewe ni mtoto wa Mungu, lazima uwe huru. Naenda kwa ujasiri, wewe ni mtoto. Msipookoka kuwa kama watoto hamtaingia. Hamtaingia chumbani. Mtakuwa mnaishia nje. Nasema mnaanza kutuma akina kaka. Mnatuma watoto, mnatuma tu, nenda ukatuombee. Nenda. Hakuna cha kusema sijui Mariamu niombee, mtakatifu nani niombee. Wewe mwenyewe. Biblia inasema tukikaribia kiti kile kwa ujasiri, sisi tuliokoka, sisi ambao Mungu ametupa neema, tumempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, tuna ujasiri wa kupangia pale. Amen. Ukienda, unajua unapopiga magoti tu, unapopiga magoti mbele za Mungu, anakuona huyu hapa amekuja. Unataka nini? Na ndio maana hutakiwi sasa kupayuka payuka, lazima ujue unachoomba. Sio unaomba huku sijui unafikiria biashara, huku unaomba Mungu anaangalia. Unaomba huku sijui unafikiria sijui nimekatika, sijui nimefanya nini. Si fulani ameniuzi, huku unaomba. Kumbe huko mbele za Mungu kwenye kiti cha rehema kule mbinguni. Umefika pale. Unashangaa, nasema hawa ndio wanasumbua sumbua. Amina. Kwa hiyo hata unasahau hata kusema amina. Safari. Ndio maana Yesu anasema msipayuke payuke mnapoingia kuomba. Mungu, mnafikiri mnaenda mbele za Mungu mkuu, Mungu mwenye heshima, Mungu wa kuogofya. Nenda ukiwa na akili na roho yako yote, ujue unachoomba, unachosema. Hata ukiambiwa umeomba nini, una kumbukumbu zote, nimemwambia hivi Mungu. Sasa unajua sisi wa Pentekoste wakati tunasema tuombe, ukimwambia mpitia moja moja kusema umeomba nini? Anasema tumeomba. Umeomba nini? Ah, tulikuwa tunaomba. Umeomba nini sasa? Ah, tulikuwa tunaomba. Nini? Ni utaratibu wa mwingine mpaka anaweza kupiga na mtu hapa. Lakini umeomba nini? Haleluya! Lazima ujue kila unapopiga magoti unakwenda mbele za Mungu, unakuwa umekaribia. Nikaribieni nami nitawakaribia. Amina. Kama hutaki kumkaribia, una matatizo, una dhambi, tubu. Unatubu na Mungu anakusamehe. Na kutubu ni kuacha, sio kujieleza.
Unajua kuna watu wanaendelea kujieleza mbele ya Mungu, wanafikiri wanatubu. Anajieleza anavyoendelea kufanya. Mungu, hata leo hii nimetoka huko, naomba unisamehe. Najieleza. Kesho tena nasema na leo pia nimetoka huko huko. Kwa hiyo naomba. Huyu anatubu. Kutubu ni kujuta. Mke wako hawezi kila siku anasema nilikuwa na jamaa, kwa hiyo naomba nisamehe mume wangu. Jamaa anasema haya basi leo nimekusamehe. Kesho tena anasema na leo pia tumeonana naye. Anasema haya nimekusamehe. Yaani leo tena nikuta sisi bahati mbaya tumeonana naye. Anasema kitatokea kitu gani hapo? Atasema toka nenda kwa yule yule. Hiyo sio toba, ni kujieleza. Haleluya! Kutubu ni kugeuka, unageuka. Unageuka kabisa. Tena unachukia. Unahuzunika.